Bismillahi Rahmani Rahim. Nabii Idris alayhi salam ni miongoni mwa mitume wakubwa waliotajwa katika Qur'an. Jina lake limetajwa mara mbili katika Suratu Maryam na Suratul Anbiya. Alikuwa ni mtu mwema, mwenye subra na aliyeinuliwa na Mwenyezi Mungu kwa cheo cha juu kabisa. Qur'ani inasema:
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا.
Na mtaje Idris katika kitabu, hakika yeye alikuwa ni mkweli na nabii, na tukampandisha daraja ya juu. Nabii Idris aliishi vizazi vingi baada ya Nabii Adam alayhi salam, na alifahamika kwa hekima na maarifa yake. Wengine wanasema ndiye wa kwanza kufundisha kuandika kwa kalamu, kushona nguo kwa sindano, na pia kufundisha elimu za nyota na hisabati. Alikuwa nabii aliyeishi miongoni mwa watu waliokuwa wakipotea katika maovu, lakini yeye alisimama kwa ujasiri kuwaita katika imani ya Mwenyezi Mungu mmoja. Kuna riwaya zinazosema kwamba Mwenyezi Mungu alimnyanyua hadi mbinguni na akapewa cheo cha heshima na ukaribu maalum mbele ya Mola wake. Funzo kutoka kwa Nabii Idris ni kwamba elimu, subra na uadilifu ni ngazi za kuinuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakika kila amali njema, ndogo au kubwa, huinua daraja la mja kwa Mola wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa waja wake waaminifu, wenye subra na hikma kama Nabii Idris alayhi salam. Amin.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.